Taarifa za viashiria vya matokeo ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania kwa mwaka 2022-2023 vimekamilika huku takwimu za utafiti huo zikitajwa kutolewa rasmi Desemba mosi mwaka 2023 mkoani Morogoro katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Hayo yameelezwa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kukamilika kwa utafiti huo na kueleza kuwa utafiti huo unaonyesha Tanzania imepata matokeo chanya kutokana na idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kuendelea kupungua ikilinganishwa na utafiti uliofanywa mwaka 2016 2017.
Naomba tujikumbushe kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utafiti huu sio wa kwanza kwake. Imekuwa ikifanya utafiti wa viashiria na matokeo ya VVU na UKIMWI, yani Tanzania AIDS Impact Survey, kila baada ya miaka 5. Na utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2016 2017. Na wote tunajua ndugu zangu, serikali inapofanya huu utafiti, lengo kubwa kwa kweli ni kujaribu kupima matokeo ya juhudi zetu ndani ya taifa katika kuhakikisha tunafanya mapambano thabiti dhidi ya ukimwi na hatujiachi pembeni kama kisiwa. Tunaungana na mataifa mengine ulimwenguni na tunajitathmini na sisi tumeweza kupiga hatua kiasi gani. Sasa kupitia utafiti huu, kama taifa tunataraji kupata taarifa muhimu kuhusu viashiria na matokeo ya hali ya VVU na UKIMWI katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitakwimu. Na hivyo takwimu hizo ni muhimu sana kwa matumizi nchini zitakazotuonyesha hali ya ukimwi katika taifa letu. Utafiti huu wa mwaka 2022 2023 ni utafiti wa tano kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini ni utafiti wa pili wa aina ya Population Based HIV Impact Assessment, yani PHIA, kufanyika katika, na utafiti wa namna hii huwa unafanyika katika ngazi ya jamii. Ule mwingine ni home based, lakini huwa unafanyika katika ngazi ya jamii. Tafiti za aina hii zinapofanyika pamoja na mambo mengine, zinatusaidia sana kupima mwenendo wa VVU na UKIMWI nchini, lakini kama sehemu ya ulimwengu mzima. Na tunapata nafasi kama nchi kupima viwango vya maambukizi mapya ya hali ya VVU na UKIMWI na kupima maendeleo yetu kama taifa katika zoezi maalumu ama kazi maalumu ya kufubaza VVU katika ngazi ya jamii. Na utafiti huu umefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI, na nakushukuru sana mtendaji mkuu na watumishi wengine wote, yani Tanzania Commission for AIDS TACAIDS ndio imekuwa ni msimamizi wa utafiti huu kwa niaba ya serikali. Utafiti wa viashiria na matokeo ya VVU na UKIMWI umekamilika.
Kwa tunachokuja hapa leo kuambia kile tulichokizindua tarehe 29 tukiwa jijini Mwanza, ndugu zangu, kimekamilika. Kwa hiyo hata kama mlituona tuko kimya kama serikali, kazi ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. Hatua iliyofikiwa kwa sasa ni kukamilisha kuweka data na taarifa katika utaratibu unaotakiwa, na tunataraji sasa utafiti huo kwa ujumla wake na matokeo yake na data zake zote uzinduliwe rasmi tarehe 1 Disemba mwaka 2023, siku ya ukimwi duniani. Sasa siku hiyo, ndugu zanguni, ndio tutaweka mambo yote hadharani. Nini ambacho kimepatikana kwenye huo utafiti? Tarehe 1 Disemba ndio itakuwa siku yetu. Leo tunataka tu kutoa taarifa za awali kwamba jambo limekamilika. Sasa taarifa hii ya awali pamoja na uawali wake inatuonyesha kuwa Tanzania imepata matokeo chanya katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, na kwamba idadi ya maambukizi mapya inaendelea kupungua ikilinganishwa na matokeo ya utafiti kwa mwaka 2016 2017. Nitoe wito kwa wananchi kupokea taarifa hii ya awali na kujiandaa kupokea matokeo rasmi ya utafiti huo ifikapo Disemba mosi mwaka 2023. Na kila mmoja anatakiwa kujipongeza kwa sababu ni sehemu ya juhudi na matokeo haya mazuri.